Hivi sasa PASS inafanya kazi kama taasisi inayojitegemea kama kiungo kati ya sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na sekta za fedha nchini, huku lengo lake kuu likiwa ni kuwezesha upatikanaji wa huduma za kifedha na maendeleo ya kibiashara, yani Business Development Services, kwa wajasiriamali wa biashara za kilimo, mifugo na uvuvi katika mnyororo mzima wa thamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwake mwaka 2000, PASS imekwisha nufaisha jumla ya wajasiriamali 1,700,000 ambao wamefaidika na mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 1 na bilioni 219 kutoka taasisi mbalimbali za fedha iliyodhaminiwa na PASS. Kwa kutambua unyeti wa sekta ya kilimo hapa nchini, mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka jana, jumla ya biashara zipatazo 582,798 zinazojihusisha na mazao na huduma kwenye kilimo zimekwisha kunufaika kupitia dhamana zetu na huduma za maendeleo ya biashara katika mikoa yote nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu nchini Tanzania kilimo kinachochea na 70% ya Watanzania ambao tunategemea ni takriban watu milioni 60, 70% yake wanategemea kilimo, na uchangizi wa hii 70% katika pato la taifa ni 25% peke yake. Hivyo bado tuna nafasi na changamoto kubwa sana katika sekta ya kilimo ili kuhakikisha tunakuza pato la taifa. Taasisi yetu baada ya uzoefu wa takriban miaka 20 tangu kuanzishwa kwake imefanikiwa kuanzisha kampuni yake tanzu inayoitwa PASS Leasing, ambayo ni maalum kwa kuwapatia wakulima na wajasiriamali wa kilimo biashara zana zote zinazohitajika na kukodishia kwa masharti nafuu zaidi. Ukiangalia hapa utaona sehemu hii wamechora vifaa mbalimbali vya kusaidia kwenye kilimo, matrekta, magreda, vyombo vya usafiri. Hivi PASS Lease inatoa moja kwa moja katika kukopesha wajasiriamali katika sekta ya kilimo, na masharti yake ni nafuu sana na muda wake ni mfupi sana. Uanzishwaji wa kampuni ya PASS Trust chini ya PASS umetokana na maoni ya wadau mbalimbali na kwa ushuhuda wetu wenyewe kuwa wakulima wengi nchini bado hawanufaiki na kilimo kutokana na matumizi ya zana duni kwa kukosa uwezo wa kumudu gharama za zana hizo. Mpaka sasa tunajivunia ukuaji wa kasi wa kampuni hiyo ambayo hadi sasa tayari imenufaisha wakulima wengi kupata zana za kilimo bila dhamana. Vile vile tulianzisha vituo vya ubunifu wa kilimo biashara, yaani Agribusiness Innovation Center AIC. Hii ni kwa ajili ya kuboresha huduma za vijana na kina mama katika suala zima la ujasiriamali wa kilimo, ambapo kwa sasa tayari tuna vituo viwili. Kimoja tuko nacho pale Morogoro kinafanya ujasiriamali katika mambo ya mboga mboga, na Dodoma tunacho kinachojihusisha na programu ya ufugaji wa nyama.
Nimeambiwa kuwa hata katika mkoa wetu hapa Mwanza tayari kuna wenzetu wamekwisha nufaika na huduma za PASS na baadhi yao wapo pia katika mkutano huu. Serikali ya mkoa wetu wa Mwanza inatambua pia huduma zinazotolewa na PASS zikiwemo udhamini wa mikopo kwa taasisi za kifedha, maendeleo ya biashara na uandaaji wa maandiko yenye sifa zinazokubalika na mabenki kwa ajili ya wakulima, wafugaji na wavuvi, yanayowawezesha kupata mikopo kutoka katika taasisi za kifedha na kwa wadau na washiriki wa maendeleo ya kilimo. Kwa kuwa mkoa wetu una fursa kubwa katika sekta ya kilimo cha mazao ikiwemo pia uvuvi na ufugaji, nina uhakika mkutano huu utasaidia kuchochea maendeleo kwa wananchi na kuchangia katika jitihada za kupunguza umaskini kwa kuongeza uelewa na kufahamisha wananchi kuhusu fursa zilizopo katika taasisi hii ya PASS. Hii ni nafasi kubwa kwa kujadiliana na kupanga mipango na mikakati ya kutatua changamoto zinazowakabili wakulima, wafugaji, wavuvi na wasindikaji. Kwa hiyo nawaasa wananchi wa Tanzania, ichukulieni taasisi ya PASS kuwa ni fursa mojawapo itakayoweza kurahisisha maendeleo. Ndugu washiriki, napenda pia kuhakikishia kwamba serikali ya mkoa wetu itawapa PASS ushirikiano wa kutosha ili wananchi wapate huduma hizo muhimu. Aidha, nawataka PASS pia kupanua wigo wa kujenga uelewa kwa kufanya mikutano kama hii katika ngazi mbalimbali ili kuwafikia wakulima wengi zaidi. Hii itasaidia kuharakisha upatikanaji wa huduma bora kwa kutumia fursa za uwepo wa PASS na benki mbalimbali kwa ufanisi zaidi. Vile vile itawezesha kutengeneza mazingira mazuri ya kuibua changamoto nyingi zaidi na kuendelea kuweka mazingira rafiki zaidi ya kukabiliana nazo na kufikia mapinduzi ya kilimo katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Jambo hili ni muhimu si tu kwa wanamwanza bali pia kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ndugu washiriki, nasema haya kwa kutambua kuwa wakulima wetu wengi ni wadogo na bado wanatumia teknolojia duni. Kupitia hali hii tutaweza kuweka mazingira rafiki zaidi ya kuwafikia wadau wengi wa sekta ya kilimo, kundi ambalo kwa muda mrefu limekuwa haliwezi kuzifikia taasisi za kifedha kwa ufanisi. Ndugu washiriki na wadau wa kilimo, ninamaliza kwa kuwapongeza tena taasisi ya PASS kwa mkutano huu na kwa kuona umuhimu wa kutilia mkazo ushirikiano na mabenki zaidi katika kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Hivyo naomba na nawaomba zaidi viongozi wote wa taasisi za serikali na benki kuendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha PASS, ikiwa ni pamoja na kuandaa mazingira mazuri ya kuwaunganisha wadau na wananchi. Ni matumaini yangu kwamba kwa mpango huu tutaweza kutengeneza mazingira mazuri ambayo yatawezesha wananchi wengi zaidi kupata bidhaa na huduma muhimu na kutekeleza dhana ya kilimo biashara kwa ufanisi mkubwa. Zaidi ya yote, nawashukuru sana PASS kwa kuwekeza katika mkoa wetu ambapo wamekuwa wadau muhimu sana wa kudhamini maendeleo ya sekta ya kilimo, uvuvi, mifugo pamoja na biashara za mazao, jambo ambalo kwa kiwango kikubwa limechangia kuongeza tija ya kilimo katika mkoa wetu. Nitoe fursa kwamba kwa kikao hiki wigo mkubwa upanuke zaidi na jamii iweze kunufaika pia. Lakini nitoe shukrani zangu pia za dhati zaidi kwa majira haya ya kikao hiki kufanyika, kwa sababu ni majira muhimu wakati watu wanahangaika changamoto mbalimbali, bei za mazao na kadhalika, lakini tuna fursa, tuna ardhi nzuri, tuna wadau wazuri wapo na fedha ipo, tuna ardhi nzuri inayokubali kwa kilimo, tuna ziwa safi, tunaendelea kulitunza, samaki wanaendelea kukua kila wakati. Kwa hiyo tuchangamkie. Ukiona mahali kuna njaa, kuna fursa. Wewe ambaye unaweza ukatengeneza chakula ukauza, unajiongezea uchumi. Kwa hiyo lazima kuwe na balance kwenye maeneo hayo yote pale. Changamoto inazaa fursa. Kwa hiyo tunapoona mwelekeo mzima na changamoto hata nchi jirani, unaposikia kuna changamoto za ukame, we ambaye una nafasi, tuko kwenye ziwa Victoria, kuna irrigation. Ni vigumu mtu ambaye amezungukwa na maji kulalamika njaa, wakati tuna teknolojia kama hizi hapa mitambo ambayo tumeiona, lakini kuna walaji pia wako hapa pia. Kwa hiyo mimi ni si sasa hata wadau wetu wa mkoa waone kwamba hata masoko ya kimataifa yanawahusu pia. Tunapolima vizuri kwa tija, tukapata chakula, tukafata mnyororo mzima pamoja na usindikaji na upatikanaji wa masoko, utasaidia kukuza uchumi kwa wakulima wetu na wanufaika wetu wa PASS, lakini pia kuongeza pato la taifa, na ndio fursa haswa ambayo imekuwepo. Lakini pia nishukuru pia kwa kuifanya Tanzania kuwa ya kijani na kwa ajili ya miche ambayo mmeniambia mnanikabidhi. Hata mimi nilipoiona miche mingine kama naifahamu kidogo. Kuna mapera siku hizi ukipata mbegu nzuri mnakula watu wanne pera moja. Hii ni kuonyesha kwamba PASS nao hawako nyuma, wanakwenda katika kilimo ambacho chenye tija, mbegu bora za kisasa zilizothibitishwa ambazo tukizipokea na kuzitumia tutapata tija pia. Kwa hiyo niko tayari na mimi pia sasa kupokea zawadi hiyo kubwa kabisa, na tutahakikisha katika maeneo yetu yote ya serikali tunapanda miche ya matunda ikiwemo kwenye shule zetu za mabweni, hata shule za day pia za siku za kutwa.
Kwenye hospitali zetu, kwenye ofisi zetu, lakini majumbani mwetu. Kwa hiyo tuweke desturi nzuri ya kupanda matunda. Matunda ni afya, ni chakula, ni lishe bora. Kwa hiyo jamii nzima tukizungukwa na matunda na tupate nafasi ya kupanda hata mti maeneo madogo madogo. Kwa hiyo hata unapofanya ujenzi kwenye nyumba, weka eneo dogo hata la kupanda miti miwili, miti mitatu, pamoja na kivuli, upate mche wa matunda, utatusaidia.
Happiness Kishoa. Mimi kwani na dhamana yangu ilikuwa haitoshi kwa ajili ya kwa nini? Kwa ajili ya kukopesheka. Nina enjoy sana kutokana na PASS, kutokana na kwamba mikopo kutoka milioni 15 kwa muda wa miaka 2 sasa. Nilitumia kuongeza mifugo, kununua madawa, pia na kuongeza mifugo na kununua madawa ndio sehemu ambayo iliweza kunisaidia. Asilimia kubwa kutokana na kwamba mara kwanza niliwaambia nilikuwa nafuga nguruwe peke yake. Lakini pia kutokana na huo huo mkopo nimeweza kuanza kufuga ng'ombe pia. Ambao kwa sasa ni, of course nakamua maziwa kwa kwanza sio mbaya. Kuanzia lita 40 na kwenda mbele ndani ya miaka 2.
Hebu tupe picha wakati wa nyuma kabla hujapata mkopo, hali ilikuwaje na sasa hivi unaona urahisi gani kutokana na mazingira yapi?
Kabla sijapata mkopo, of course ulishaji, unajua wale nguruwe wanapenda, wanakula sana. Alafu and then unatakiwa uwe na capital kubwa. Of course nguruwe wanapenda uwe na capital. Kwa sababu sio kwamba utachinja kila siku. Kwa hiyo unatakiwa una kipindi ambacho unaweza kulisha kwa muda fulani. Kwa hiyo unaweza kukaa miezi 6 bila kuchinja labda au bila kuuza. Umenielewa? Kwa hiyo kwa kuwatumia PASS wakakuwezesha kupata fedha ya kuweza kuwanunulia vyakula na madawa wakati kipindi hicho labda huna hata hela yote unayoingiza, kwa sababu sio wenyewe hawaingizi cash kila siku. Tofauti na ng'ombe. At least siku hizi ng'ombe wananisaidia, hata hiyo hela ng'ombe nikiipata naweza nikanunua vyakula kwa ajili ya nguruwe na kuwezesha nguruwe kwa kipindi ambacho ninakuwa sina keshi wakati sijafanya mauzo yoyote.
Kabla hujakopa ulikuwa na nguruwe wangapi, na mara baada ya udhamini wa PASS sasa una nguruwe wangapi na ng'ombe wangapi?
Kabla sijakopa nilikuwa na nguruwe kama 50 tu 70. Lakini baada ya kukopa nimefika 100. Ng'ombe sasa hivi nilionao kwa kutumia PASS sasa hivi nimeshafikisha ng'ombe 10.
Na nguruwe 100.
Ndio.
Na hii milioni 15 imeshairejesha PASS.
Of course sio mwaka wa kwanza huu kunikopesha. Huu tunataka tuelekee mwaka wa 3. Kwa kwanza nilianza mwenyewe mdogo mdogo, alafu baadaye mpaka PASS ndio akaja kuniwezesha.
Vipi kabla ya PASS kuna sehemu nyingine ambapo ulifukuzia mkopo?
Sijawahi kukopa sehemu nyingine.
Okay. Zungumza na vijana wake kwa waume wa kanda ya Ziwa hivi sasa. Wengi wamekuwa na fikra kuwa wamesoma, wana masters au degree, wanabaki mtaani kusaka ajira za kuajiriwa. Lakini wewe umechukua mkopo na ukawekeza kwenye ufugaji. Ujasiri umepata wapi?
Yaani kinachotakiwa ni uthubutu tu. Yaani hamna ambacho kinashindikana. Na kujituma na kukipenda kile unachoweza kukifanya. Kwa mfano, watu wengi wanahisi kwamba mimi of course mimi nimesoma, nina masters. Lakini watu kutokana na ile nani, watu wanakuwa wanafikiria kwamba kilimo ni cha wazee, kilimo ni cha, yani unakuta watu wako wanahangaika mitaani huko hawezi kufuga hata kuku. Umeelewa? Kwa hiyo mnatakiwa watu wajitambue na watambue nafasi zao. Kilimo pia hata unaweza, sio kwamba ukiwa mkulima ndio sasa uwe mchafu, usiwe smart. Unaweza ukawa tena, watu hawajui tu kwenye kilimo, yani unaweza ukapata hela yako ikakukidhi mahitaji yako, ukaacha kuzurura mtaani, ukapata na familia yako ikasonga mbele.
Okay, umetuambia hapo kwamba wewe ni msomi wa level za juu, lakini tizama sasa umejikita kwenye kilimo na ufugaji. Lakini misemo ya wasomi wengi inasema ukifeli shule, shika jembe ukalime. Yaani ukishindwa maisha mjini, nenda shamba. Maana yake ni kwamba kilimo ni option baada ya kufeli darasani. Unatuambia nini vijana tulioshika imani hiyo, ewe msomi uliamua kushika jembe?
Yaani mimi nadhani hiyo ni dhana potofu, kwa sababu kulima haina maana kwamba ndio umefeli. Hapana, wala hasha. Haujafeli, kwa sababu hiyo inatokana na ile tabia ya kujijengea kwamba mtu kufanya kazi ya ofisini ndio kufanya nini, ndio kutengeneza maisha, na kitu ambacho sio kweli kabisa. Lakini mimi kwa upande wangu nishawahi kufanya kazi Na nimejaribu kupatapata kazi nyingine, lakini nikipiga calculation nikiangalia naona bora tu nifanye kazi, hata kama nikianza kuingiza laki yangu leo, mimi I don't know, lakini mimi na focus mbali kwamba nitaingiza laki yangu leo, kesho haitabaki kuwa 100,000, kesho itabaki itaongezeka, itakuwa 105,000, lakini na nitakuwa ninaendelea kusoma mazingira na kuijua biashara yangu wawe maisha yangu yote, wala sitegemei kuja kufa na stress kwa sababu maybe nimestaafu and then ile pension nimetumia yote. No, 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 no. Kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya kwa kukipenda pia, umeelewa? Kwa hiyo watu waache hiyo dhana potofu ya kudhani kwamba bila kuajiriwa maisha hayawezi kwenda. Hivyo hivyo ukiwa unafanya ujasiri wako mdogo mdogo, maisha yanaenda.